Hii macho yangu sasa ndio yao wote, manake sasa kama kwa mfano nawasaidia hawa wote wawili, najaribu sasa mmoja namwambia shika yule mwingine shati hapa, alafu huyu mwenye ninio kunifuata namshikia hiyo fimbo, namzungusha nampeleka pale ambapo kama ni kazi kama hapa, anaanza kunini, namketisha chini.
Ndusisye vala wene nthi we akuthukume wia
He keeps a firm grip on a hand which has guided him for years now.
wake tizunguka kuu mitini ningwone
Letting it go could be disastrous, not only for him, but for these precious, fragile seedlings. Her hand is their eyes.
wene naku ndwi vandu wene.
Her voice a stark reminder they have to be extra careful. And so for David Kimenye Maingi, 60 years in the world of darkness has taught him to be self-reliant and as mobile as possible. But not in this indigenous tree nursery in Miwani village, Shimba Hills, Kwale County. There are just a handful working on this day. But on a busy day, 23 visually impaired people are on duty. This project being one of the biggest of its kind in Kwale County, according to the World Wildlife Fund for Nature, WWF.
Na baraka ya mvua nayo ndio hiyo.
David Kimenye Maingi takes his position first.
Mpaka ujizoeze, ujue hii nikishika vibaya najua kitavunjika. Sasa hiyo ukijifunza mambo mengi hayatakuwa yameharibika, ijapokuwa itaharibika lakini sio sana, utakuwa unajisaidia.
His work is simple.
3, 4,
Arrange the seedlings in rows
unajua hapo kuna nafasi. Sasa utaanza 1, 2, 3, 4, 5. Ukifikisha 5 utajua hiyo ni 50 tayari imetosha. Sasa ukiongeza ingine mpaka 5 itakuwa ni 100, utatia gap tena. Ukifikisha 10 utajua mstari umetoshea ile group ambao unaitaka.
and add more soil. But he needs a helping hand. His wife of 23 years and the mother of their 4 children, Sarah Kavindu Kimenye. Mobility is a big challenge. That's where she comes in, transferring the seedlings from the shade to here.
Sisi katika familia yetu tuko wanne, 4 of them hawaoni, na watatu tuko hapa.
He reflects on a past of hazy pictures.
Inaonekana kama ni kuzaliwa, kwa sababu nilikuwa nikisoma nasongea huko kwenye blackboard mbele mpaka mwalimu akaanza kushangaa, huyu mtoto ana shida gani?
Kimenye has learned how to deal with the challenge which comes with nurturing what he cannot see.
5, 6, 7.
Mi ni kama macho yake, namsaidia kwa kila chochote kile. Pale kwenda chooni lazima nimpeleke, niache ameingia kwa kujisaidia, nimsubiri pale nje, nimlete hapa nini, nimrudishe nyumbani. Alafu kama ni kwenda shambani, huwa tunalima sote, tunasaidiana, tunalimia ile mimea yetu. Saa ingine ananing'olea ile kama ni muhogo, kama ni kunde ananing'olea. Najaribu kuvumilia kwa sababu naelewa kwamba haoni.
For him and fellow group members, the sense of touch is what they maximize on. James Muthoka lost his sight in a road accident 35 years ago, but he never gave up. A young bachelor then, he even went ahead and won the heart of a girl believed to be the most beautiful in the village.
Nawa sana kwa sababu
Now the mother of his 9 children and the chairlady of this group.
Mungu pale ambapo amekulengesha ni hapo hapo. Sasa hawezi kuepuka, kwa sababu alikuja akakuangalia, yani akaona wewe huna sight na mtasaidiana na hiyo maisha ya mtu ambaye hana sight, basi akawa yuko sawa.
Ulikuwa na lugha naona.
Ni kawaida tu mpaka uuze lugha.
He knows all the different species of trees by just touching their leaves. It is a skill he has perfected, like this man who can cultivate land, yet they are visually impaired as well.
Kutoka kwa ulimwengu wa kuona mpaka ulimwengu ambao yani ambao huoni, kuna stress nyingi, lakini sasa mpaka kwanza ujikubali kwamba usha lose sight.
Bidii yao huona wanafanya kazi mzuri sana hata kushinda walio na macho.
For every seedling they earn at least 20 shillings on a good day. But this to them will be a futile campaign if for every seedling they nurture, an indigenous tree is felled. They may be visually impaired, but what they are doing is giving nature sight to the future. People who cannot see, but they can actually see beyond the horizon. They are fighting climate change. Judy Kosgei, Citizen TV, Kwale County.